Pugu Station Secondary School, quality education for better life.
Makamu mkuu wa shule, Mheshimiwa mtaaluma mkuu Madam Zai, kwa jina lako, Mheshimiwa mwalimu wa nidhamu Madam Lucy Mayorwa, Mheshimiwa sana mwenyekiti wa CCM ambaye imekupendeza mchana wa leo ukawa pamoja nasi. Tunajua mna mambo mengi ya kufanya, lakini umesema hata ngoja nikawatie joto kidogo. Asante sana, tunatambua uwepo wako. Waheshimiwa wachungaji, viongozi wa dini, watu wa ulinzi na usalama, mabibi na mabwana, wanafunzi wa Pugu Stesheni, mnaoaga na mnaoagwa, wazazi wetu wapendwa, maana pasipo nyinyi tusingeweza. Itifaki imezingatiwa. Basi kwa muda huu nipende kumkaribisha tu mwalimu mwenzetu, comrade mwenzetu, ndugu William Kabonda aweze kututambulishia wageni, maana ameambatana na wageni wengi hatuwajui, wengine wamesimama, lakini yeye kwa sababu ndio mwenyeji anawafahamu sana. Basi mkuu wa shule, popote ulipo, naomba usimame uweze kutambulisha jukwaa kuu na itifaki itazidi kuzingatiwa. Karibu sana comrade. Makofi, makofi, makofi! Mwenye jambo lake ndio huyu jamani, sisi tumealikwa tu.
Asante, asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Awali ya yote kabisa, kabla sijasema lolote la utambulisho, ninapenda kuchukua nafasi hii kwa namna ya kipekee kabisa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wetu, Mungu wa fadhila, Mungu aliyetutunza, Mungu aliyetulinda na Mungu aliyesimama pamoja nasi kwa miaka minne yote hii ya vijana wetu ambao wanahitimu leo. Jina la Bwana lipewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Takbir! Baada ya shukrani hizo kwa Mwenyezi Mungu, niseme pia shukrani za pekee pia ziende kwa wazazi walioko hapa. Kwa namna pekee ni washukuru sana kwa ushirikiano tulikuwa pamoja nanyi kwa ajili ya vijana wetu hawa. Kama mnavyowaona wamependeza sana, lakini kwa sababu ya ninyi wazazi na walimu tulio nao hapa. Hizo ni shukrani. Lakini sasa niingie moja kwa moja kutokana na muda wetu, kama mnakwenda na muda na saa, tuko nyuma ya wakati. Kwa hiyo naomba nikimbie haraka haraka kwenye utambulisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, afisa maendeleo kata wa kata ya Pugu Stesheni, ndugu Ramadhani Gufu, ninaomba nichukue nafasi hii kipekee kukutambulisha hadhira hii unayoona mbele yako mchana huu wa leo. Naomba nianze na wanafunzi. Nadhani ingependeza kuwafahamu wanafunzi ambao leo unasimama mbele yao. Shule ya sekondari Pugu Stesheni ni shule ya mchanganyiko wa wavulana na wasichana. Jumla yao, nikupe kwa haraka, ni wanafunzi 1166. Naomba wanafunzi popote pale mlipo, kwa heshima ya mgeni rasmi, hebu tusimame tupunge mikono wote kwa pamoja, kwa umoja wetu. Hao ndio wanafunzi wa shule ya sekondari Pugu Stesheni. Lakini katika wanafunzi hawa wa shule ya sekondari Pugu Stesheni tunao wanafunzi wa kidato cha kwanza 348, kidato cha pili 340, kidato cha tatu tunakwenda 228 na kidato cha nne 226. Ndugu mgeni rasmi, hao ndio wanafunzi wanaotengeneza shule ya sekondari Pugu Stesheni. Lakini nikiachana na wanafunzi, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia nikutambulishe wafanyakazi tulio nao hapa katika shule ya sekondari Pugu Station. Tuna makundi mawili ya wafanyakazi. Kundi la kwanza ni wafanyakazi walio kwenye ajira rasmi, walimu, na kundi la pili wafanyakazi wasiokuwa walimu. Nianze na wafanyakazi wasiokuwa walimu. Tunao wafanyakazi watatu ambao wawili ni walinzi. Mlinzi wa kwanza, mlinzi kiongozi, Mzee Saidi Kambi Saidi ni yule mnayepishana pale getini, atakuwa yuko kidogo kwenye majukumu, lakini nadhani anafahamika vizuri sana. Na mfanyakazi mwingine ni msaidizi wake ambaye ni Mzee Mandai, ambaye ni msaidizi wa mlinzi tuliye naye hapa shuleni. Hao ni walinzi, lakini pia tuna mhudumu wa ofisi mmoja, naye si mwingine kwa jina anaitwa Hadija Saidi. Naomba mahali popote Hadija alipo asimame apunge mkono. Dada yetu mrembo kabisa, kama unavyomuona anaheshimisha shule kwa usafi na utanashati, dada makini na msomi kweli kweli. Pugu Station oye! Nikutambulishe pia kwa haraka wafanyakazi walio kwenye ajira rasmi, na hawa si wengine bali ni walimu. Sasa hapa kwa walimu nitakuomba mvumilivu kidogo, kwa sababu nitaomba kila mwalimu atasimama ajitambulishe kwa kifupi masomo anayofundisha kwa faida ya wazazi walioko hapa, kwa sababu kuna wazazi wengine kwa mara ya kwanza kabisa hapa, wazazi wageni wawafahamu walimu hawa. Watajitambulisha kwa haraka haraka kwa majina yao, masomo wanayofundisha, lakini pia watajitambulisha na nyadhifa mbalimbali ambazo wamepewa. Narudia tena kwa faida yako mheshimiwa mgeni rasmi, lakini pia kwa manufaa ya wazazi wetu. Ninaomba nianze na mimi mwenyewe. Kwa jina naitwa Mwalimu William Michael Kabonda, mkuu wa shule ya sekondari Pugu Station. Sasa naomba niendelee hivyo mpaka kule chini kabisa. Makamu mkuu wa shule, karibu.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Chediel Joshua Mbuji.
Karibu.
Mimi ni makamu mkuu wa shule, nafundisha somo la historia na Kiingereza. Karibuni sana Pugu Station.
Habari za asubuhi. Naitwa Mwalimu Zaituni Mzee Rashidi, mwandamizi taaluma Pugu Station Sekondari, nafundisha Kiswahili.
Habari za asubuhi. Naitwa Madam Lucy Mayolwa, ni mwandamizi nidhamu na malezi, nafundisha somo la historia.
Naitwa Mwalimu Maristela Mateo, mimi ni mwalimu wa Kiingereza. Karibuni.
Kwa majina naitwa Mwalimu wa somo la historia. Karibuni sana.
Habari za mchana. Mwalimu Rosina, mwalimu wa fizikia na hisabati. Karibu.
Kwa majina naitwa Madam Eni, nafundisha hisabati.
Naitwa Mwalimu Florence Kimambo, nafundisha somo la biolojia kidato cha 4.
Mwalimu Zawadi, mwalimu wa Kiswahili na Kiingereza. Madam Salma Maruru, mwalimu wa Geography na Kiswahili.
Naitwa Mwalimu Ali Mzumbe, mwalimu wa physics na mathematics.
Godfrey Baltazar, somo civics, pia mkutubi hapa shuleni.
Naitwa Madam Eliza Anthony Sodela, mwalimu wa Geography na Kiswahili.
Naitwa Mwalimu Ismail Mea, mwalimu wa Kiingereza. Habari ya muda huu, naitwa Mwalimu Bunga Chazi, mwalimu wa Kiingereza. Habari za mchana, naitwa Mwalimu Chaika, nafundisha Kiingereza na historia.
Habari za mchana, naitwa Madam Naomi Kamugisha, ni mwalimu wa kemia. Habari za mchana, naitwa Mwalimu Naomi Kiangi, mwalimu wa biology.
Naitwa Mwalimu Arnold Jackson Katusi, mwalimu wa hisabati na kemia. Mwalimu Kelvin Kulindwa, mwalimu wa Kiingereza, lakini pia ni msambaza maiki. Mwalimu John Milika, somo elimu ya viumbe, lakini pia kama mnavyoniona nimeshikilia maiki.
Mwalimu Gladys Marceli, mwalimu wa somo la Kiswahili na Kiingereza, lakini pia ni MC wa shughuli ya leo. Wazazi, ukiwa na jambo lako imeisha.
Asante sana, asante sana ndugu mgeni rasmi. Hiyo ndio orodha ya walimu tulionao katika shule ya sekondari Pugu Station. Katika upande wa walimu wa mkataba ambao wako hapa kwa ajili ya Mheshimiwa Mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam, naomba tu niwataje kwa majina yao popote watatupungia mkono. Wa kwanza ndio huyo aliyekuwa anasema ameshika maiki, Mwalimu John Milinga. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkurugenzi wa Jamhuri wa Halmashauri kwa kutupatia walimu wa mkataba kwa ajili ya kutatua tatizo la changamoto za walimu hapa shuleni. Mwalimu John Milinga, kwa mara nyingine tena punga mkono mahali ulipo. Lakini pia tunaye Mwalimu Shabani Jambalaga ambaye pia yuko hapa kutokana na mkataba wa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Baada ya utambulisho wa walimu, ndugu mgeni rasmi, niendelee kufanya utambulisho huu. Sasa naomba nikutambulishe kwako rasmi wazazi wa wanafunzi wanaohitimu leo. Ni vizuri ukawafahamu wazazi hawa ambao wamekuwa na jukumu kubwa la kuwalea watoto hawa kwa miaka 4 mfululizo. Wazazi hawa si wengine bali ni wazazi. Naomba wazazi tusimame tupungie mkono mgeni wetu rasmi awaone. Wazazi wanaopunga mkono hao ndio wazazi wa wanafunzi wetu wanaohitimu leo.
Wazazi oye! Karibuni kwenye shughuli ya wanetu, karibuni sana wazazi.
Wazazi, kwa namna pekee ninasema karibuni. Tunawapenda sana, tunafarijika mno mkiwepo hapo mlipokaa. Kwa kweli tunasema kwamba Mungu awabariki, poleni na hongereni. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia miongoni mwetu nina marafiki zangu, marafiki wakuu wa shule wenzangu, majirani na wengine kutoka katika shule za sekondari mbalimbali. Naomba kutambua kuwepo kwa mkuu wa shule wa Main Green Hill. Popote ulipo mwenzangu, rafiki yangu, naomba usimame tusalimie. Huyo hapo kama mnavyomuona jirani yetu huyo kutoka Main Green Hill akiwa ameambatana na rafiki yangu kipenzi, huyu namuita ni mwanangu, maana ametoka mikononi mwangu. Huyu si mwingine bali ni mkuu wa shule mwenzangu kutoka katika shule ya sekondari Bangulo. Popote ulipo, naomba usimame upungie mkono. Naona amekuja mwakilishi, basi kutuonyesha kwamba tuko pamoja. Sasa pekee, mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa muda wetu ni mfupi sana, naomba nitoe maiki hii nimkabidhi mwenyekiti wa bodi ya shule aendelee na utambulisho katika upande mwingine. Lakini kabla ya hapo, mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba nikutambulishe sasa kundi muhimu, kundi maalum, vijana maalum wenye sherehe yao, na hawa ndio wametuweka hapa.
Nikwambie Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana hawa leo wanahitaji pongezi kubwa. Safari ya miaka 4 haikuwa lele mama, haikuwa mchezo wa kuigiza, ilikuwa ni kazi ngumu, lakini leo tunafurahi wanahitimu. Sasa kwa namna ya pekee niwaombe sasa, kwa utambulisho huu, niwaombe wahitimu wote mahali mlipo, tusimame tumpungie mkono mgeni rasmi, anahitaji kuwaona.
Form 4 oye!
Wanapendeza sana,
Form 4 safi!
wanapendeza sana.
Asante, asante.
Sasa kwa itifaki iliyobakia, naomba sasa nimkaribishe mwenyekiti wa bodi ya shule aendelee na sehemu ya pili ya utambulisho ili aweze kuitambulisha meza kuu. Karibu sana mzee wetu.
Asante sana katibu wa bodi. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano. Asante sana. Nimepewa kazi ndogo tu ya kutambulisha wachache ambao walikuwa hawajatambulishwa. Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni afisa maendeleo wa kata yetu ya Pugu Station, Bwana Ramadhan Kufu, kwanza nikukaribishe sana. Karibu sana Pugu Station Sekondari, ndo kama unavyoiona. Karibu, karibu, karibu sana. Hii una bahati kwa sababu kuna kama miaka miwili au mitatu hatujafanya mahafali. Hawa vijana wana bahati sana. Kwa hiyo na wewe umekuwa mgeni rasmi, imekuwa vizuri zaidi. Baada ya kumtambulisha mgeni rasmi, naomba nimtambulishe Mama Benadeta Kasanda. Naomba usimame. Yeye ni mwenyekiti wa baraza la kata ambaye pia ni mwakilishi wa afisa mtendaji wetu wa kata. Tuna kamanda wetu kata ya Pugu Station ina kamanda wake. Kwa hiyo popote alipo, najua yeye atakuwa yuko kwenye majukumu. Naomba nimtambulishe Bwana Fanuel ni Mkanza, popote ulipo. Yeye nafikiri atakuwa yuko katika majukumu yake huko. Naomba nimtambulishe mwenyekiti wa CCM wa eneo hili la Kichangani, ndugu yangu Tingatinga, popote alipo. Asante sana Mheshimiwa Katibu wa Bodi ya Shule. Mimi kwa ujumbe mchache nilokuwa nao ndo huo, lakini kuna wengine watakuja wako kwenye majukumu mengine. Kwa watapokuja tutakuwa tunawatambulisha kila anayekuja. Asante sana.
Asante sana, asante.
Pugu Station Secondary School, quality education for better life.